Jua tuko na issue na Emma.
Ndio. Ama ni issue kuhusu hii ball yenye anasema eti mimi nilimpea.
Good. Alikuwa ameniambia wewe ndio baba yake, baba ya huyo mtoto.
Hai. Sasa hizi ni umalaya, umalaya, kupati tu kila wakati. Hebu niambie,
Kupati, umejuaje anapati? Kwa hivyo mnapatananga na huko kwenye mnapati.
hizo tabia zake zimefika hadi shule. Mi saizi I'm stick to my education. Mi saizi maneno ya mapenzi sijui nini niliachana nayo.
Sana na wewe. Unataka tukimbizane, si ndio? Ah, unataka tukimbizane. Mbona unatoroka kama bag sio yako?
Si yangu, ibaki ni yangu.
Ah, mbona unatoroka kama bag sio yako?
Mtoto si wangu. Unajua huyu mtoto ni mdogo, anaweza ita kila mtu mama.
Chukua mtoto before nikutandike.
Maybe ameona mimi na kama mamake.
Mbona hajafuata huyo?
Maybe anaona mimi nafanana na mamake. Huyu mtoto si wangu. Unaona hata kama tunafanana na huyu mtoto si wangu.
Aya, ni mtoto mgani umekuwa unatafuta hapo ukisema mtoto wangu? Mtoto ni wa Sikiza, nitakupiga.
Kama unamtaka umchukue, si ndio huyu mtoto?
Mimi nitakutandika.
Si umchukue.
Mtoto ni wa nani?
Mimi ni mtu wa shule, nitatoa wapi mtoto?
Sikiza, mtoto ni wa nani wewe?
Ah, kama unamtaka mchukue. Ah. Hata unaweza mlea.
We, nani? Chukua huyu mtoto.
Maybe hata mtoto ni wako ukakuja uniekelee. Mtoto si wangu.
Hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Tunang'ang'ana sana. Masaa ni haya, tumesema asante Mungu kwa kutupea uhai, kutupea afya njema, kutupea mamlaka yako siku ya leo. Tumekuja hapa, tuko watu watatu. Tuko hapa, tuko na Collins, tuko na mamake Emma. Labda mamake Emma amekuja kujua mengi kuhusu Collo ndo aone vitu zasaidia huyu mwanafunzi. Mama, karibu.
Asante.
This is our friend Mr. Collo, the student. Nimeweza kuongea na walimu wake, wakasema wametupea tu 1 hour tumalizane na yeye sababu ako na kazi, na hii mambo ikizidi sana ndo labda tunaweza leta walimu wakuje venye itakuwa, kwa sababu wamesema tumsikize hii mambo, it normally happens, lakini wakasema hii ni mambo mtaongelelea nje kwanza, hatuwezi peleka kwa shule kwanza. Hata wewe mwenyewe ulikuwa umesema tusipeleke kwa shule kwanza kama hatujaangalia. Ningependa kuuliza, tusikuulize kwa ubaya, mmeongea na msichana?
Msichana wangu jana amenipigia na unajua bado ana haamini nilimwambia aende.
Naomba msamaha,
So alikuwa ananipigia kuniuliza kama nitamsamehe arudi nyumbani, lakini mimi nimekwama.
umekwama mpaka ujue ukweli.
Nimekwama, nimesema nijue ukweli. Nikikuwa msoft atanibeba ndio.
Atakubeba venye anataka
Sasa nataka kukua hard kwake mpaka nijue ukweli.
kwa hadi kwake mpaka ujue ukweli. Okay, so wewe ulisema aliniambianga ati mimba ni ya Collo.
Ehe,
Na tukiwa naye akasema ni Collo, ni mimba ni ya Collo, ni mwanafunzi.
ni mwanafunzi ndio huyu.
I think Collo is here. Collo, unaweza songa tu hapa, labda mama akuulize maswali muweze kuongeleshana.
Habari Collo?
Pia huyu ni mzazi na utamsikiza.
Poa sana mama. Ndio.
Mama, unaweza muulizia hapo maswali. Mimi nisimame kando, uongee na kijana yako.
Okay. Aha, kwaje?
Lakini niko poa mama.
Ehe.
Ndio.
Shule kukoje?
Shuleni niko poa.
Eh. Sasa nimekuita hapa nikitaka kujua tuko na issue na Emma.
Ndio. Ama ni issue kuhusu hii ball yenye anasema eti mimi nilimpea.
Good. Alikuwa ameniambia wewe ndio baba yake, baba ya huyo mtoto.
Hai.
Sasa nataka unielezee kama mzazi, tuelewane hapa. First of all, si unajua tu maisha ya Emma penye imekatika kwa hiyo period tumekuwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa saa hizi nataka unielezee tu vizuri,
Ndio mama.
wewe ndio baba ya huyu mtoto.
First of all ma'am, nice to meet you again. Kuna siku nilikuja kwako lakini sikukwambia mimi naitwa Collo.
Hata ndio naona hiyo sura ni familia, ni venye bado sikuwa nimeload.
Ndio.
Mlikuwa mnafanya nini kwa nyumba? Juu hata venye tu niliingia wewe ndio ulikuwa unaondoka.
Mimi ni schoolmate wa Emma. Emma before alikuwa best yangu. Na hiyo siku ulinipata kwako. Hiyo siku kuna kitu tu nilikuja kuchukua hapo ka kitabu fulani hapo ya form 3 nilimsaidia. Juu unaona yeye ako form 3 lakini mimi niko form 4. A story with your girl, msichana wako si tulianza ka ubeshte. Tulikuwa tu marafiki tu, wale wa marafiki wa kusaidiana. Tukakuwa tu rafiki, lakini yeye alirudi akapatana another group ya friends wenye sawa walimchocha, ndiye akaanza hii tabia yenye unaona saizi ako nayo. Mi mtoto wako, kusema ukweli, hii mimba ya anasema ilikuwa yangu. Mi from my heart, wacha tu ni swear. Hii mimba si yangu mama Emma.
Uko sure huruki mimba ndio usichukue majukumu?
Ah, hapana.
Juu sasa huu mtoto mi ndio nalea peke yangu. Eh?
Ndio.
Diaper zenye anatumia ni mimi nanunua.
Ndio mama.
Emma ako kwangu, si unajua ni student.
Ndio.
Haendi job.
Ndio.
Kwa hivyo kila kitu ni mzigo mwingine ulinieka.
Nilikuwa nishaanza kuondokea kulea, sasa nimerudi pale.
Lakini mami,
Niko aje sure kama si kuruka unaruka ndio usipate hiyo majukumu?
Mama, hata wewe unaweza ona tabia za mtoto wako vizuri. Unaweza kuwa aje hadi wewe sure eti hii mimba ni yangu. Mtoto wako saa hizi.
Emma anasema ni mwenye mimba ndiye anajuanga baba. Anasema ni wewe. Kwa nini wewe unataka kukana?
Hapana.
Masomo yako sinaendelea. Masomo yako sinaendelea.
Masomo yangu inaendelea, ndio.
Emma sasa yako wapi? Tumekosana, tumeletana juu, tunafaa kuwa close. Sasa tulitengana juu tu ya issue ya huyu mtoto. Anasema wewe ndio baba yake. Kwa nini unakana? Mimi najua baba ya watoto wangu. Najua baba ya watoto wangu, hata kama niko na mtoto hapo nitakwambia huyu ndiye baba ya huyu. Kwa hivyo sisi tunajuanga sisi wazazi wanawake.
Ndio.
Sasa akisema ni wewe, kwa nini unataka kuruka? Ndio usikatize maisha yako ama ni nini? Ndio nataka unieleze vizuri. Juu hii mambo sitaki kuchukulia nini. Na ukianza kukaa nikaona unanizungusha zungusha hii mambo tutapeleka mbele. Tutafika mpaka kwa principal sasa.
Ai. Ma'am, mimi umejua na kuongelesha polepole lakini wewe unakuwa mkali.
Nitakuwa mkali, mimi ni mzazi.
Ah, hapana.
Tuasimu uko na mtoto wako. Si unamaliza shule, si umeniambia uko form 4?
Niko form 4.
Si ni shule unamaliza?
Ndio.
Si utakuwa na rafiki upate mchumba, mpate mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo bahati mzuri mpate msichana. Niambie amekatiziwa maisha na kijana. Utasikiaje? Jiweke kwa kiatu changu. Uniambie vile unaweza sikia.
Ai, lakini ma'am, mbona unipatie hata time niongee mimi?
Jiweke kwa kiatu ya mzazi. Nimekupatia time lakini wewe unaruka. Si unataka kuruka, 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 kuruka na Emma anasema ni wewe. Emma anachizi. Ni kuchizi anachizi.
Si eti ana chizi, lakini tabia za mtoto wako ndio zina determine. Wewe angalia mtoto wako.
Tabia gani?
Mtoto wako saa hizi ni umalaya, umalaya, kupati tu kila wakati. Hebu niambie.
Kupati. Umejuaje anapati? Kwa hivyo mnapatananga na huko.
Hizo tabia zake zimefika hadi shule.
Kwenye mnapati.
Mi saa hizi I'm stick to my education. Mi saa hizi maneno ya mapenzi sijui nini niliachana naye. Mi nafanya education saa hizi, nataka nifanye vizuri kwa maisha yangu. Mtoto wako alianza hii tabia vile alipatana na hiyo group yake, lakini mimi vile niliona hivyo nikaamua either tukue marafiki, tukue tunasalimiana, lakini si eti ule urafiki yenye itaniletea shida baadaye. So mtoto wako yeye anajua pale alitoa mimba, either kwa hizo sherehe zenye anaenda ama hizo vitu zingine zenye anafanya. Juu hata tabia yake, hata wewe unajua tu tabia ya mtoto wako kwa community ina sound aje. Mimi mtoto wako kusema ukweli, hiyo mimba si ya kwangu mimi. Na si eti naruka mimba. Si eti naruka mimba mama. Mimi nasema kitu ya ukweli. Mimi kutoka moyoni mimi sikupatia Emma wako mimba. Kusema tu ukweli, Emma sikumpatia mimba.
Sasa tutajua je ukweli? Ndajua je unadanganya ama Emma ndiye anadanganya? Emma amekwama ni wewe. Nimejaribu kuongea naye ananiambia ni Collo. Wewe tu ndio unataka kuruka, ndio wewe usijaribie CV yako, si ndio?
Hata wewe
Wewe sasa unataka maisha yako iendelee, ya mtoto wangu nikatizie hapa. Mtoto wangu amekuwa mama, mambo zingine hawezi concentrate nazo.
Hapana.
Wewe mambo yako inaendelea. Sasa hivi umetoka class.
Sasa nimetoka class, nimepatiwa nafasi na walimu.
Alafu umepewa nafasi ukuje.
Yeah.
Tuongelelee hapa. Tunaongelelea maisha ya msichana wangu. Wewe uko shule, mtoto wangu haendelei. Tumevurugana sana. Tumevurugana, tumevurugana kusonga, kusonga, kusonga. Sasa saa hizi unasikia hata nimemwambia huyo kitu hapa. Ananipigia simu. Nimejaribu kumuuliza, amekana kukana kukana. Venye aliona sasa nimechukua step ya kukua mkali, nimemwambia sasa kwangu hata kama ameniambia ni wewe Collo. Si wewe ndio Collo. Sura naona ni hiyo, sikuwa najua hiyo jina vizuri.
Mimi ndio Collo. Ndio.
Sijawahi hit hiyo jina kama ni wewe. Lakini sura nimeiona, nimekuona kwangu.
Kwako nayo nishaikuja once.
Nitajuaje ni once? Ni hiyo siku niliwaona. Nitajuaje ni once?
Mimi nishaikuja kwako once. Hata mimi sura yako nimeona once. Kwako sijairudi tena.
Juu unakuja wakati siko. Mimi nikitoka kwenda kibarua, wewe na wewe unaingia kwangu. Sasa mimi nitaamini ni wewe.
Hapana ma'am. Hiyo nao
Nitaamini ni wewe juu kwangu ulikuwa unafanya nini?
hapana ma'am.
Ulikuwa unafanya nini kwangu?
Si nimekuambia hiyo.
Utakuja aje kwa msichana na mimi sikujui, hujaini alert, utaingiaje kwa msichana wa shule na hujaniambia na wewe ni mwanaume? Wewe ni mwanaume, si ndio? Na huyu ni msichana.
Ai.
After hiyo mambo nini mmekuwa hapo hivyo ndio anapata mimba na nilikuona kwangu. Sasa sijui previous kama umekuwa ukikuja ama ni siku nilikuona peke yake ndio ulikuja hiyo siku. Unaona hata mimi bado niko na tashwishi, nataka kujua. Kwangu ulikuwa umekujia kitabu, ungegoja shule kulete kwa huko shule.
Hapana, nilikuwa niko busy na kitabu ndio maana ili take time hadi nikakuja kwako. Sikukuja kwako eti juu haukukua ama au nini nini.
Mbona naona kama ni excuse?
Hapana mama, mi hapo nao mnaniekelea. Mi sikupatia mtoto wako mimba for real. For real.
Unajua mnanichanganya.
Na huo Emma wako mwenyewe umesema ako wapi?
Mnanichanganya. Emma tumezozana na yeye akaniambia alienda kwa rafiki yake. Na nile tulibishana nikamwambia kwangu asikanyange.
Lakini Lakini unaweza muita tu akuje hapa tuone atasema nini.
Sasa Emma mwenyewe sijui kama hata nitampigia ama nafikiria sijui tufanye aje.
Juu hii story maybe ukui make short, either umuite akuje aseme hapa. Na ikienda worse pia itabidi sasa tufanye test.
Na sasa
Juu anasema hii mimba ni yangu.
Anasema ni yako.
Mimi niko ready to do test. Huyu mtoto wako niko ready kufanya kila kitu.
Uko ready kufanya test? Na tukipata ni wako.
Bora ni hiyo sasa mi sijui itakuwa aje, lakini mi niko sure 100% hiyo mimba si ya kwangu.
Lazima ujue. Lazima ujue ukichukua step lazima ujue nini utapata pale mbele. Kwa hivyo hiyo step lazima ukuwe nayo.
Ndio.
Ndio tuseme saa hii tumefanya test imetoka positive, mtoto ni wako. Student, mtaishi aje?
Na ndio maana nimekuambia courageously nikisema hata tukifanya test saa hizi huo mtoto si wangu. Juu niko sure 100% huo mtoto si wa kwangu. Na hata ukimuita Emma saa hizi hapa tutaongea na yeye, ata insist ni yangu, lakini test itasema the truth. Mi niko sure hiyo mimba si yangu. Hiyo mtoto, huo mtoto mwenye mnasema ako naye, huo mtoto si wangu. Mi siwezi kudanganya.
Mnanichanganya. Mnanichanganya juu sasa nimejaribu kudig in story haileti. Sasa nilikuwa nimesema nitapatana na wewe ndio nikujue vizuri. Na ni kweli naona sura naiona.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Juu nimekuona kwangu. Umekuja tunaweza sema ulikuwa umekujia kitabu ukisalimia Emma ama mlikuwa mnaongea. Mnaongea mambo zenyu, si ndio?
Ndio.
Juu mimi niliingia ukakuwa unatoka, ukakuwa unatoka.
Nikakuwa natoka.
Nikakusalimia, nikakuangalia, nikakuuliza na kijana, naona hata school uniform nilijua ni wewe ni wa shule yao. Nikakuuliza nini ulikuwa unafanya kwangu? Akaniambia hapana, nilikuwa nimekujia kitabu. Sasa hiyo haikuni hit. Sasa hii hata ndivyo imeni hit kukuona. Nikakumbuka umekuwa kwangu.
Ndio.
Sasa mimi sielewi hii mambo imenikalia ngumu. Imenikalia ngumu.
Lakini mami, kusema ukweli hiyo mimba si yangu. Siwezi wadanganya.
Hakuna mwanaume anakubalingi mimba.
Nyi mtaichukua hiyo.
Juu hata wewe, venye ulikuwa mnacheza na yeye, haukujua atapata. Maybe mlikuwa mnajua mko safe. Eh? Ikajipata labda mko wrong side hiyo siku.
Hey. Hii maneno mi sijui tutaipeleka wapi. Juu hii maneno mi nayo kusema ukweli kweli kutoka moyoni. Hii mimba si yangu. Mami, mi sikudanganya. Hii mimba si yangu.
Sasa mimi mambo inanikalia ngumu. Inanikalia ngumu kabisa. Sijui nitaamini nani. Sijui niamini mtoto wangu kujizalia ama nikuamini wewe.
Lakini si ulisema mtoto wako alikupigia na namba ya rafiki yake. Si unaweza mpigia akuje tuongee tusikie anasema aje.
Acha niangalie. Wacha akuje. Juu sasa hii mambo mnataka kuifanya ikue, tutafika mahali ikue police case. Ha?
Hey.
Ushaenda jela wewe?
Zi, bado.
Ushaifungwa? Okay. Sasa naona ukienda huko.
Mama Emma, mmefikishana wapi?
Nataka kupigia Emma, amekana.
Huyu jamaa anasema
Amesema yeye si yeye mwenye mtoto. Hata nipigie Emma kuna.
Hata mimi ameniambia hivyo, yeye si yeye mwenye mtoto. Na mama, wewe ukiona huyu kijana ni mwenye, okay, according to you, umewahi wapata ama hujai wapata?
Sasa nilimpata kwangu, lakini nile niliingia akawa anatoka. Na nikamuuliza kijana, nini unafanya hata nilikuwa nimekuja hii kitabu.
Lakini alikuwa na kitabu.
Alikuwa na kitabu alikuwa ameshika. Na ndio namuuliza saa hizi. Kwa nini hakungoja Emma amletee kitabu shuleni? Ati alikuwa anahitaji sana. Rwanda alikujia kwangu. Hata ndio namwambia sijui kama kuna wakati anakuja asiko, unajua sishindi.
Huyu.
Maybe anakujanga juu hiyo siku ndio nimempata.
Maybe. Lakini wewe umewahi muona mara moja.
Amejua aje kwangu hiyo mara Nilimuona mara moja.
Wewe umewahi muona mara moja. Bro, umeenda kwa mama mara ngapi?
Kwa mama mimi nimeenda mara moja. Na hiyo story yenye anasema eti mara anakujanga kaa yuko. Mi hiyo story
Hujaienda.
Kwangu ulijua aje kama ukujangi?
sijaienda kaa yuko.
Ulijua aje kwangu?
Kwako nilijua juu hata tunaishi area moja, si eti unaishi mbali na mimi sana.
Wewe unaishi wapi? Area yenu ni gani?
Mimi naishi tu hii area hapa chini tu hapa pale mnaishi na Emma hapa tu.
Ama hujai niona area pia?
Hujaiona huyu kijana huko?
Hii sura
Hujai muona kwa kijiji ama umai muona kwa nini pale?
Mimi sasa hiyo unaona sasa hata venye nimefika hapa ndio nimeona hii sura. Kwa ile sasa ile ya nyoti kwa kijiji unajua huwezi kuwa shughuli na sana na mtu. Juu wewe unakaa mtu hajakufanyia kitu huwezi msuspect.
Huwezi msuspect.
Si ndio? Sasa ndio maana nimemuona sasa nikasema na hii sura nimeiona kwangu.
Uliona kwako.
Nimeiona kwangu.
Lakini si eti ni mmekuwa in contact sana.
Hapana, nilimuona hiyo siku na niliingia akakuwa So hapa hata siwezi judge nini walikuwa anafanya.
Anatoka.
Naona namwambia hii sura nimeiona. Niliiona kwangu lakini nilikuwa naingia ya Akitoka.
Akitoka.
Lakini nikamuuliza, hey kijana, nini unafanya kwangu? Hapana, nilikuwa nimekujia kitabu. Lakini alikuwa ameshika hiyo kitabu na mkono. Sasa nikashindwa.
Na bro, Bro, useme tu kweli, labda unajua hatuwezi kushika.
Kwangu alikuwa anafanya nini?
Hatujasema wewe ni wewe, basi tunaweza kushika. Useme labda mama nilikuwa mimi, lakini nilikuwa nataka kusoma. Labda mama hata kataa kusimamia hiyo. Si amelea mtoto amekuwa mkubwa.
Ndio.
Mtoto amekuwa mkubwa.
Ndio.
Amemzalisha.
Ndio.
Wewe okay, hivyo sasa hawezi shindwa labda. Yeye Kenya anasema anataka tukujue mtoto anambeba ujinga. Mtoto siku hizi ameharibika. Achue tu mtoto ni wanaye. From there. Kama ni wewe sikubali.
Lakini vile nilikuambia tu awali.
Wewe.
Si mimi. Mimi siwezi kataa kitu kani yangu.
Ulisema ulikuja na simu yako?
Simu yangu nayo saa hizi sina juu saa hii niko shule.
Umeiacha wapi?
Niko nyumbani.
Umeacha nyumbani.
Ndio.
Tukikojea msichana unaweza enda ulete hiyo simu yako kidogo.
Ndio.
Tukikojea msichana unaweza enda ulete simu.
Ndio.
Mama, malizia mambo yako basi.
Sasa
Malizia mambo yako.
Haya, umeniambia tutafanya test.
Ndio, test naweza kubali kufanya test.
Ananiambia tufanye test.
Tusifanye test kama hatuja prove from the other ways. We have a lot of ways ya kwenda kufanya test. So tusikimbilie kufanya test. We have to confirm. Sisi tuko na njia mingi za kuconfirm hii mambo. Umesikiza? So the best thing you can do, wewe tafuta msichana wako kwanza.
Acha nimpigie. Acha akuje yeye mwenyewe.
Mpigie tu simu.
Unajua itakuwa rahisi akiwa hapa.
Itakuwa rahisi. Si simu zake uko nazo?
Eh, niko nayo.
Umezibeba?
Eh.
Nimekuambia kuja nazo. Sawa. Pigie simu. Pigie simu. Alikupigia kwa simu gani?
Ni simu ya, kuna namba alipiga hapa.
Ukipiga namba uko sure utampata. Na mzee anakaa hata anakaa kuna masimu mingi.
Acha tupige hii.
Piga tutaweka loudspeaker tusikize venye ataongea, sawa? Weka loudspeaker tusikize.
Hello. Hello.
Ni ma'am.
Emma.
Yes.
Emma.
Yes.
Kwani ni wewe unaongea na simu?
Mimi nimetoka kidogo.
Okay, hata niwe nahitaji.
Sema.
Haya, niwe nahitaji. Nataka ukuje. Na uharakishe.
Wapi sasa? Mimi najuaje kwenye uko?
Acha.
Hello.
Hello.
Habari yako?
Poa sana.
Oh, Emma, mnaendeleaje na mama?
Tuko poa. Sasa unajua mimi nilimwomba msamaha, nilitafuta hata hii simu nimpigie, ni ya beshte yangu. Nimwombe msamaha, bado hataki.
Lakini mbona hutaki kumwambia ukweli?
Mimi nilimwambia ukweli.
Ulisema tu uko sure mimba ni ya Collins.
Yeah.
Na hiyo siku Collins alisema mimba sio yake.
Aliwadanganya.
Alitudanganya.
Eh.
Ukikuja hapo utasema ukweli?
Eh.
Ukuje hapa na ukuje na school uniform. Usijaribu kukanyaka hapa bila uniform. Siwezi host mtu hana uniform. Ama siwezi saidia mtu mwenye hana uniform. Ukikuja hapo ukuje na school uniform. Hata kama tu utavaa uniform, viatu usivae za shule ama sijui nini, lakini mimi I want to see you in a uniform. As long as you are in a uniform. Hata kama utapata tu top ama bora mimi nataka uko kwa uniform.
Okay.
Sawa? Nikupee muda upi?
Kwa mko safi, maybe mnipimie location, lakini maybe Munipe like 40 minutes hapo.
Haya, wewe prepare Prepare umalize, ukianza kutoka upige kwa hii namba ya mamako. Mwambie niko ready. Mamako anasema ako ready kukusamea kama utamwambia ukweli, sawa?
Sawa.
Ni sawa. Mama, kwenye umefikia wewe una feel aje wewe na huyu kijana? Wewe unaona unamsingizia, unasingiziwa ama ni mambo ya ukweli?
Bado inakuwa ngumu.
Wewe uelewi.
Sielewi juu kumpata kwangu Emma kusema mtoto ni wake. Unajua sisi wanawake tukiwa na mimba tunajuanga ni ya nani. Sasa yeye ana insist ni yake, huyu naye anakata. Hata niko pale nimechanganyikiwa, niamini Emma ama niamini huyu Collins?
Ni sawa bro, kuna kitu labda ya kuambia mama ya mwisho?
Mi mam, ningependa tu kumwambia bado mi pale pale nimesimamia hiyo msimamo yangu tu, hiyo mimba si ya kwangu. Na hata Emma akikuja hapa tutamuuliza tu, itabidi tu aseme ukweli juu mi mimba nayo si ya yangu. Ajua ajui eti niko hapa, lakini akikuja hapa atakuja kusema ukweli.
Acha tu sijitaka sasa sijamwambia uko hapa.
Eh.
Umesikia nimesema tu mama ako hapa anataka kufanya nini?
Kumsamea.
Juu labda ningemwambia Collo ako hapa, labda hange.
Hata kuja angejua.
Kuja, so
Angejua angekuja juu ataona tunataka kumuingiza na labda kama ni ukweli tunajulia hapa.
Sawa. So mama, tutasanitize tu simu zake. Fanya hivi. Kama uko na ujumbe wa kutuma kwa Emma, kwa mtu yoyote, kamera iko pale. Asante.
Okay, asante. Okay. Kwangu nimechanganyikiwa. Pia mimi ni sijui nianzie wapi. Sijui ni nini. Kuna huyu Collins anasema sio yake, Emma anasema ni yake. Niko katikati. Sijui niamini mtoto wangu ama niamini Collins. Lakini huyu mtoto itabidi ameongea. Hata sitamsamehea kwanza mpaka aongee ukweli. Sitaki kubeba ujinga. Kwa hayo tu. Asante.
Mimi nami pia mimi sina lingine, nimesema thank you my people whichever time you are watching us at Smart KE TV. Tuko na Mr. Collins hapa na tuko na mama hapa. Na hapa tunakujanga kujua ukweli, mbivu na mbichi, who is who and who will win. Now we are here. Wacha nani akuje Emma, tuone kama hii kesi itaenda namna gani. Jamaa amesema sio yeye. Bonge amesema msichana anasumbua. Msichana anavuta bangi. Sema yeye hajai fanya mambo mbaya na mtoto wako. So umesema hivyo?
Ndio, mimi sijaifanya kitu mbaya na mtoto wangu.
Tena anasema eti ajui hiyo mambo. Hiyo mambo mbaya.
Sasa unaona inakuwa ngumu.
Sasa inakuwa ngumu whom to trust, eh? So mimi sina lingine, if you have something to comment you can comment down there at Kituo Smart KE TV. Utuambie wazo lako ni lipi ama hii mambo inakuwa namna gani before msichana afike. Lazima tumusanitize. Mimi sina lingine, nimesema thank you. Be blessed wherever you are manze. Comment down there utuambie tufanye nini na tufanye nini. Tupatane next time. Bye bye.